Yes, of course, kama mnakumbuka tupo na mwana mmoja hapa tukutana naye Dar es Salaam, alikuwa BSS kwenye mashindano ya kuimba, japo yeye alikuwa na biashara nyingine kabisa tofauti na kuimba. Alikuwa anauza maembe, anaimba kutokana na biashara yake anayofanya, maembe, matango. Oi mwanangu, unakuwaje mwanangu?
Eh bwana, poa, mambo vipi kaka?
Ndio. Hivyo wewe ulitambulika unatambulika kwa jina gani? Utambulika kwa jina gani?
Na mimi natambulika kwa jina la Kanali Maswaga au muuza matunda.
Ndio, tulikukuta pale, tulikutana pale BSS, ulikuwa pale BSS, si ndio? Hebu tuambie ilikuwaje pale BSS?
Ya mimi BSS kiukweli pale nilienda kwa dhumuni kubwa nikatangaza biashara yangu, lakini sikuwa na dhumuni la kwenda kushiriki.
Ndio.
Nilikuwa sina dhumuni la kwenda kushiriki kama kutoka mshindi. Nitaka nipate gap ya kuweza kuingiza biashara zangu na kusupply.
Okay. Leo pia tumekutana hapa Arusha, tunaona upo na picha hapo ya Diamond. Ni mfano wa Diamond umetengenezwa. Hivi wewe ndio umesema kuunda au kuna mwingine ambaye kahusika?
Ya mimi hapa sio muundaji sana, ila nimeshirikiana na bro wangu nikampa idea kwamba tunaweza kumtengeneza Diamond, umenipata, inakuwa fresh kwa sababu Diamond ndio Simba mwenyewe Chibu Dangote. Tukimtengeneza Diamond afu baadaye tunafuata kina Rayvanny na wasanii wengine, kwa sababu yeye ndio baba wa Bongo Flava ya hapa Bongo.
Ndio. Hebu tupe kwanza ladha kidogo ya wimbo mmoja hapo Diamond ambaye unamkumbuka kwa zile remix zako zile ambazo unafanyaga.
Yeah. La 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 la, we kibonge bonge Diamond ameshaini shaini na anawaka waka, tena wape vidonge waje baini baini Blaza Saidi kamunda hapa. Diamond yupo vizuri sana kwa Bongo daima, asopenda na lana amekosa heshima, twalegea tukionaga picha yako Diamond yako, picha yetu hodari kutochukua uwe.
Umetisha, umetisha, umetisha sana mwanangu. Una kipaji sana mwanangu. Hivi uliingia pale kwa mashindano?
Ya kwenye mashindano ya kuimba leo, siku ya leo. Si siku ya leo.
Performance pale BSS uliingia kwenye mashindano?
Mimi niliingia pale BSS. Niliingia pale, nilishiriki kama mshiriki, lakini sikutilia maanani kwa sababu ni mtu ambaye nafanya hivi vitu kama vituko vituko na kufurahisha watu, kitu kama hiko ya.
Okay. Basi ngoja tu, umesema kuna bro ndo akatengeneza hapa bro.
Bro Saidi, Saidi.
Oh.
Yeye ndo kama mwalimu wangu ananielekeza hivi vitu, tunatengeneza vitu kama hivi.
Ndio.
Yeah.
Hebu mshike kidogo jamaa, tuongee kidogo.
Bwana Bro Sile, popote ulipo njoo huku. Njoo huku kwenye interview. Yeah.
Oh, baba tumeona mzigo hapa. Hebu angalia kwanza hapo kwenye kamera kwanza, jitambulishe unaitwa nani na hii picha yaani ulifikiria nini? Uliwaza nini mpaka kumtengeneza Diamond? Kuna wasanii wengi hapa Tanzania. Tuko na Harmonize, tupo na Diamond Platnumz, tuko na Rayvanny, tupo na Ali Kiba, King Kiba. Wewe uliona nini mpaka kutengeneza picha ya Diamond na ulitumia yani uwezo gani mpaka na inafanana kweli?
Jina langu naitwa Saidi Athumani. Yaani idea ya kwa nini Diamond, si ndio? Kwa nini Diamond? Kwa sababu mimi kwanza kwa moyo wangu na kwenye muziki, tangu Diamond anaanza muziki, tangu ngoma yake ya kwanza inaitwa Nenda Kamwambie, umeona ile ndo ngoma ile, tangu ngoma ya kwanza inaitwa Kamwambie mpaka hii wa leo, umeelewa?
Ndio.
Yaani Diamond mimi namkubali na sijawahi kumkubali msanii yote kama ninavyomkubali Diamond Platnumz.
Ndio.
Ndio. Ndio maana hata hii sanamu kwa nyuma na maandishi nimeandika kamwambie.
Ndio. Okay.
Ningepata muda tena ningeongeza hapo chini wa kamwambie wa. Umeelewa?
Hivi Diamond amekutana na hii sanamu?
Hapana, hapa ndio niko kwenye harakati za kujaribu kufanyaje kumuonyesha sanaa yangu.
Umetumia vifaa gani kutengeneza mpaka sanamu ikatokea namna hii ikawa sura ya Diamond? Na gharama umetumia gharama kiasi gani mpaka ufikie?
Vifaa vya kutumia kwenye uchongaji ni vingi.
Ndio.
Umeelewa? Kwa wingi vifaa ni vingi.
Lakini yani vifaa mpaka nikuonyeshe kwamba hiki kinatumika sehemu fulani, hiki kinatumika sehemu fulani. Lazima uwe mbunifu kwenye hiyo sanaa na ujue unamtengeneza mtu aina gani.
Yes.
Ndio maana kwenye utengenezaji wangu bado siwezi kusema nimekamilisha. Hili ni sanamu langu la pili.
Okay. Ndio.
Nimeanza hii sanaa tangu nijigundue na uwezo wa kutengeneza sura ya binadamu ambaye at least anatambulika. Nimeanza kutengeneza mwaka huu miezi, yani kipaji changu nimekigundua mwaka huu mwezi wa 3, na katika gari yangu ya kutengeneza huyu nimemtengeneza ni sanamu langu la pili.
Ndio.
La kwanza nilitengeneza, yani ni kama nilikuwa natafuta kama naweza kutengeneza, nikamtengeneza mdogo wangu ambaye ni msanii, nikamtengeneza nikaweka hapo ukutani.
Ndio.
Alafu rafiki zangu ambao wanakuja sikuwa nawaambia huyu ni mtu fulani, ila wanajua mimi mdogo wangu ni fulani, unaelewa?
Ndio.
Sasa sikuwa najua, yani sikuwa nataka kuwaambia huyu ni mtu fulani, ila wenyewe wanajua au wanamjua. Lakini bahati nzuri kila mtu anayemuona, anayeona hilo sanamu hilo ambalo nilikuwa la ukutani, mtu anakuambia tu huyu ni fulani. Unaona? Hata mtu ambaye hamjui, kwa sababu mdogo wangu anajulikana kiasi fulani, umeelewa? Kwa hiyo hata mtu ambaye hakujui, ukimuuliza huyu ni nani, atakwambia tu ni fulani.
Okay.
Basi ndio hapo nikaanza kuamini kwamba nafanyaje, naweza.
Kwa hata mimi nimeona kama kutoa na ndevu hivyo kwa ukaniunda kama hivyo yani na ndevu na kila kitu hivi.
Ni kama unavyomwona hapo Diamond hapo, nasubiri mtu akumkosoa, ndio maana sijamalizia kumpiga rangi.
Ndio. Ah, okay.
Nasubiri mtu akumkosoa, atakayetokea mkosoe, au kama yeye Diamond mwenyewe nikipata nafasi, Mungu akijalia. Maana hapa ninachokiomba Mungu ajalie sanaa yangu, maana nimeplani kumpa Diamond kama zawadi.
Ndio.
Yaani kwa vile ninavyomkubali.
Ndio.
Unaelewa? Kama Diamond mwenyewe Mungu akabariki akaona sanaa yangu.
Okay.
Unaelewa? Basi ataniambia mdogo wangu, sehemu fulani umekosea, sehemu fulani umepatia. Basi ndio maana nafanyaje? Natembea na penseli ili pale kwenye kosa tunaweka alama, alafu ni simple. Kwa hapa alipofikia kumrekebisha ni simple.
Okay. Hebu angalia kamera, ongea na Diamond kidogo.
Diamondplatnumz, jina langu mimi naitwa Saidi Athmani, ni mchongaji mchanga. Mchongaji mchanga, kipaji changu nimekigundua nikiwa na miaka nimekigundua mwaka huu 2020 mwezi wa 3. Sanamu langu la kwanza lilikuwa la mdogo wangu, lakini la pili ndio sanamu la majaribio lilikuwa la mtu ni mdogo wangu ambaye naye kiasi fulani anajulikana, lakini lile lilikuwa ni mfano wa kujiaminisha kama mimi naweza kufanya kitu fulani. Lakini kwa Mungu aliponionyesha kwamba maana kila mtakayemuuliza anasema huyu ni fulani, basi nikaamua kipaji hicho nikitengeneze kwa mtu ambaye namkubali kwenye maisha yangu. Tangu nimeanza kufuatilia muziki wako tangu ngoma yako ya kwanza Nenda Kamwambie. Kwa hivyo ndio maana nilipelekea, yani hiyo ndio sababu ya kukubali, ndio ilinipelekea mpaka mimi nikajaribu kutengeneza sanamu lenye kufanana na sura yako, kwa sababu ni mtu ambaye nakufuatilia, najua ngoma yako ya kwanza, ndio maana hata nyuma ya sanamu hili mgongoni lina maneno Nenda Kamwambie, yani kama nyimbo ya kwanza, ili ujue mimi nakufuatilia tangu nyimbo ya kwanza mpaka leo hapo ulipofikia.